Time kama, loke kama, ngoma ni liet na mede maka, mochese kwalo kunyal maka, kachopo Nigeria gilwange meka, Queen tung'eyo ni biro marach nyathine chalo ng'ama bayo ga wach, ng'ano mo Kenyatta doko ga yanya, kia ga siecha kapidho nyang', ane garau, ane karau, jogo mupako to mago jonyau, elimu ni ngao, ngima seng'ao, simba epi, mano to miao, skul tariwo ga geta, kata japuonj chwada to ok
So guys, of course, I go the name Walter Wanyes, or anajulikana kama Walter Wanyes aka The Cloth, na hapa hivi tuko maeneo fulani, tuko huku interior kabisa, tuko Kisumu na tunapiga shughuli, tunapiga hapa shughuli na our very own talented lady over here, anajulikana kama Queen Rose mwenyewe. Very talented young artist rather rapper kutoka Kisumu hapa hivi. So nimemtafuta ili tupige naye story kidogo tu on what she has been doing because watu wanasema pale kwa comment section on her recent post or the video that which she posted, kwa nini amepotea, amefunga shule na kwa nini amenyoa nywele na mambo mengi tu hapo hivyo yenye tutakuwa tunaponga hapa hivi kwa jioni ya leo. So Queen Rose, mambo?
Mimi niko poa.
Uko fresh?
Mimi niko sawa.
Kila kitu iko sawa?
Kila kitu iko sawa.
Mimi nashukuru sana kukuleta kwa show, nimekuja hadi kwa boma ndani.
Hii iko poa.
How are you feeling about that?
Na feel poa. Yeah.
Kufika kwa boma. Nilikwambia nitafika.
Eh, uliniambia utafika na umefika.
Eh, nimefika.
Eh.
Nilipromise nikatenda.
Eh.
Sijafanya, nimefanya.
Nimefanya.
So Queen Rose, maybe for the first time ever, because we always have new audience on the show, sio? Maybe wapige tu ka freestyle kidogo like 20 second, wajue yenyewe ni Queen Rose namfanyia interview ama si Queen Rose, because wengine wanaweza sema anatupatia freestyle. Tupatie kidogo.
Time kama, loke kama, ngoma ni liet na mede maka, mochese kwalo kunyal maka, kachopo Nigeria gilwange meka, Queen tung'eyo ni biro marach nyathine chalo ng'ama bayo ga wach, ng'ano mo Kenyatta doko ga yanya, kia ga siecha kapidho nyang', ane garau, ane karau, jogo mupako to mago jonyau, elimu ni ngao, ngima seng'ao, simba epi, mano to miao, skul tariwo ga geta, kata japuonj chwada to ok geta, adonjo Busia atesa, nyaka bis jogo gogo tenga, ato tamor, Kiswahili bana dhigo mabor, international mano dholuo, gino mokwongo to luoro janyuol, ngoma no ndik ga ulo ligongo, pesa radita kaka kubongo, Kenya tung'eyo nopong'o gi ongo, pesa kele to poe midongo, jogo sulora ni ane sibuor, Queen to ero gorenge gi kuon, koma semako to mana gi thuon, nyarwa madhako monyuol gi kuom, Queen to tiyo matek, kata kobedo ni wiye matek, ng'ano mosoto nindo ga kech, sida wadu ok nind milek.
Crazy. That's so huge.
Yeah.
Electrifying. Una feel aje ukirap kama hivyo?
Ah, mi na feel poa. Kwanza kwanza nikirap na Kijaka. Sure bet.
Rap na Kijaka you feel really amazing.
Yeah.
Na ukirap na kwa hizo lugha zingine you don't feel good.
Na feel poa but Kijaka iko top.
The origin.
Yeah.
The origin. We have to honor the origin. So anyway, Queen Rose, it has been long a while, sindio? What have you been doing? Umekuwa wapi? Tuambie what you've been up to. Naona watu wamefunga shule, sindio?
Yeah.
You guys are back at home. Mashughuli shughuli nini? Maybe tuambie what have you been doing?
Okay. Nimekuwa nimefanya mambo mob sana. Ya jua saizi niko grade 10. So hiyo holiday nimekuwa nikitoa mangoma. Ya saizi niko shule, nilikuwa shule. So tumefunga, nataka kupatia wasee vitu kali kali.
Wow, unajua ukiongea unaongea ukirap already, eh? Shule, you like iko kwa damu sana, eh? Khaligraph Jones, unakaa kama Papa Jones.
OG.
OG mwenyewe, unatambua OG?
Ya, namtambua vibaya sana.
Ah, amazing. So maybe ukiamka asubuhi, what do you do when you always wake up in the morning? What unafanyanga nini? How is your routine? Ukiamka asubuhi kama msanii ama kama Queen Rose, unafanya nini ya kwanza?
Naamka, naosha uso, natengeneza nyumba, ya natengeneza nyumba then kama tuko na time nachukua hata 1 hour nasoma. Then tunatafuta kama kuna idea imekuja, naandika ngoma na bro ama yeah, tunaenda studio tunaangalia vitu zetu tunafaa kufanya tukitafuta ngoma kali. Yeah.
Ukitafuta ngoma kali.
Yeah.
Talking about your brother, it is sometimes very difficult to find someone who supports your talent. So maybe tuambie, your brother is your manager, no?
Yeah, my brother is my manager.
Like how are you feeling work na your brother?
Na feel poa sana because kuna watu wengine pia huko nje wako na talent lakini hawapati support. Na mimi napata support kwa kila mtu. Yeah.
So like mmekuwa mkiwork naye for how long? Like how long has like amekuwa your manager for how long? Right up to date like
Nimeanza kuimba 2018 na ni kama 6 years sahi.
Six years.
Yes.
Kama yeye ndio manager.
Yeye ndo Yeye ndo manager.
So like you are let's wacha turudi kidogo shule kidogo. Unasomea shule gani?
St Mary's Lwak Girls Senior School.
Lwak.
Eh.
Ah, Lwak is huge.
Yeah.
Kwa hivyo wewe ni mchopi?
Noma sana.
Eh, ni mchopi sana.
Eh.
So your favorite subjects kama gani pale?
Mimi napenda fasihi na history.
Na history. Fasihi na history.
Mm.
Ziko kwa damu kabisa.
Ziko kwa damu.
Aha.
Eh.
Those are some of your favorite, most favorite subjects ever.
Yeah.
So pale shule, how, because you're big, Queen Rose, you're big. You know, do you know that you're big?
Yeah, I know.
You are, right?
Yeah.
So pale shule, how are you like, because you're big na pia uko na mafan, fan base ni nini pale shule, how is the reception pale wakikuona video zako kwa TikTok, YouTube, everywhere on the shows nini pale shule, how is your reception? How is the reception? How like vipi pale?
Okay. Okay, pale shule iko sawa. Walimu wote wako tu sawa, as in like walimu wote wananisupport, wanafunzi wananisupport. Yeah, shule iko tu amazing. Yeah.
So when you walk around in the compound, shule compound, and when they see, boom, this is Queen Rose, wanakupatia like hug ni nini, wanakushow like, oh, Queen Rose tuperformia nini?
Eh, ule ndo Queen Rose, kuja utuimbie Queen Rose. Hey, ndo ule Queen Rose, nilikwambia ndo ule Queen Rose. Eh.
So ni ule Queen Rose, ndo ule Queen Rose. Eh.
Eh.
And you feel good.
Yeah, na feel poa.
So wakikuita hiyo time unawaperformia?
Yeah, na warapia kiasi then yeah.
Wow, that's amazing. So like tumefunga shule, mmefunga shule, people are back at home, ni nini, ni holiday, blah blah. How are you running your things like kama msanii?
Yeah, vitu zinaenda poa. Yeah, ndo tunatafuta kitu ya kuchapa tupatie wasee. Eh.
I've seen you have amazing projects coming up.
Yeah, projects zinakam. Yeah, watulie.
You want to surprise them.
Yeah, wana surprise them. Wangoje hapo YouTube. Eh.
Kama moto, itakuwa moto mbaya sana. Itakuwa Fire.
Moto, moto. Fire sana.
You want to surprise them, so you won't really disclose, you want to give them to watch in suspense, au sio?
Yeah.
Wow, amazing. So like where do you get your ideas and your thoughts when writing your songs? Unapata aje hizi ma ideas za kurap? Hizi ngoma zako ni noma sana, Queen Rose. I don't know if you understand this.
Yeah, mimi anga naimba fact kama hiyo ngoma yangu ya Nairobi. Niliimba penye Nairobi huko maisha ni ngumu. Yeah, huko kama huna beshte ama huna familia huko.
Aha. Ni noma sana.
Ni noma sana.
Huko ni shamba la mawe.
Sana.
That is the name. Shamba la mawe. Ni noma huko mbaya sana.
Ni mbaya sana.
Wow. So but hiyo ngoma ime trend, ina trend sana. Trend sana. How do you feel when you see your songs trending?
Ana feel poa, unaenda pale TikTok, yani Queen, yani na uko yote tu unapata eh.
Uko yote. So Queen Rose, like also tuliona pale uliperform pale shule. And also it happened that the party leader, the ODM party leader was also there. Dr. Oburu Odinga mwenyewe. And he really made that show, that event went really crazy, rather go crazy. Tuambie, like, how did you connect with the party leader himself, Dr. Oburu Odinga, while performing? How was it like?
Okay, hiyo show ilikuwa poa. Alumni walikuwa wanakuja shule yetu kama Attorney General wa Kenya, Dorcas Oduor alikuwa anakuja pamoja na kina Raymond Omolo, kina Otiende Amollo walikuwa wanakuja hadi na Oburu Oginga. So I was to perform. So nikapata opportunity nikaperform, wakabambika nayo na ilienda tu sawa.
Ile imeenda kabisa.
Yeah, sana.
Wow. So and the crowd was like boom, boom.
Yeah.
Wow. So did you find time maybe to meet, could greet party leader Oburu?
Time nayo haikukua, but walisema watanisupport.
Oh, they say they will support you literally. In terms of what, like in terms of the music, kama shuleni?
Yeah, Dr. Otiende Amollo alisema atanisupport kwa school fees. Yeah.
I hope your manager is following up on that, you know?
Yeah, tuna
You wengine wanasemanga hivyo because you know whatever, like, and then they forget, wanasahau, then wana neglect.
Yeah, wanaifollow then watu wa shule, principal wetu pia anafollow. Yeah, kuangalia hiyo kitu imeenda successful. Yeah.
Also, there is something also people are really asking, and they're wondering, kwa nini you didn't really find time or they didn't find opportunity or the chance to perform at Luo Festival, Kisumu Luo Festival that happened. And Jalango was the one who was organizing that. And also, because we have an amazing artist here in Kisumu, starting with you, Queen Rose. You are a talented rapper, you've been doing amazing work in terms of music, blah, blah.
People are asking what really went wrong. Why did you not perform at Luo Festival in Kisumu?
Yeah, so mimi nilikuwa natafuta opportunity because hiyo event ilikuwa inafanyika hapa Mamboleo Kisumu na I was to perform. Kuangalia poster naona kama Queen Rose hayuko kwa poster. Wasanii unajua kama wangekuwa wanatengeneza hiyo show, wangeangalia wasanii wa Kisumu kwanza because hiyo show ilikuwa hapa Kisumu. So mimi naona kama wameweka wasanii wenye wako huko nje, wameweka kina Papati, wameweka watu huko na mimi niko hapa. Nikajaribu kutafuta opportunity hapo online. Nikamwambia aje ati wanisaidie mimi pia nipate opportunity ya kuperform hapo. At least ni grow kiasi. Sikupata opportunity even though my fans nao walikuwa wanasema Queen Rose lazima perform. Hiyo opportunity ikaenda hivyo. Yeah.
And how did you take that as Queen Rose, as an artist who was supposed to perform? Like wewe ulichukua kivipi missing that opportunity?
Hiyo opportunity venye ilishaenda, mimi nikaenda nikatoa ngoma, ngoma yangu ya Tiedero. Ang'eora lakini jogi tuona so. Kagimia begimia mana so. Omera, what are you trying to so? Jaluo ng'ama noma nyaka rip gima so. Yeah, nikasema ati Kisumu hataki kunipea show and that's why unapata kama mimi show siwezi pata hapa Kisumu. Most of the shows napatanga huku Migori, Siaya. Yeah, na nikipata na mafans wanapenda. Huku Kisumu ni ngumu kupata show kama mimi.
Ni ridiculous because so ironical. Kwani juu wewe ni wa home. Kisumu is your home place where you grew up, where you are, where you're living. But again, also you find it so ironical that you can't really be given the shows to do, perform rather. And when you go out there, you have a lot of shows that compared here in Kisumu. That's so ironical. Wow. And again, what do you think is the problem? Because you have a lot of shows outside than here in Kisumu. You as Queen Rose, rather as an artist, what do you think is the problem?
The problem is that hawataki waangalie wasanii wa hapa. Wanaangalia wasanii wakubwa kubwa, hawataki kuchukua wasanii wenye wana grow. Ndio wangechukua wasanii wana grow, at least tungekuwa mahali. At least sisi pia tujulikane, sasa tupewe hizo show kubwa kubwa. Yeah.
You are really big. I don't know why you are not been interviewed kwa Oga Obinna show.
Yeah, ningepata hiyo opportunity. Tena hiyo ndio kenye natamani sana. Ningepata opportunity ya kuperform hapo hivyo, wanipatie interview hapo Obinna show, ningefurahia sana. Because hiyo ni platform nyingine kubwa sana.
And you can pale you can reach as people as well.
Yeah.
But hapa pia kwa Walter Wanyes ni kubwa. Hii ni kubwa hii. Hii pia ni kubwa hii.
Hii pia ni kubwa.
Hii pia ni kubwa sana. So tell Oga Obinna something on regards to that.
Okay, Oga Obinna, mimi ningependa kuperform na uni interview hapo kwa hiyo show yako, ndo at least mi pia ni grow na nijulikane. Yeah, na ndashukuru. Yeah.
Obinna is supporting talents.
Yeah,
Unaona ile ambayo Destroyer and Majembe.
Yeah, naona kama na support talents mbaya.
We uli support who was ulikuwa support nani between Majembe and
Mimi nilikuwa na support Majembe juu anatoka mtaa.
Ah, Majembe anatoka mtaa huko?
Eh, anatoka pa Manyatta.
Oh, so huko na Mbavu Destroyer space za Luo as well.
Eh, but sasa nilikuwa na support mtu wa mtaa.
Oh, mtu wa mtaa. Oh, wow, that's huge. Hiyo ni unity. So, umesema you're working on some few projects, of which you don't want to disclose.
Yeah.
Would you want to surprise fans?
Yeah, nataka kuwa surprise. Unajua tu Queen Rose akitoa ngoma, boom, kali sana.
Kabisa.
Kabisa.
Collab umefanya, I don't know, I can't remember this, I've forgotten the name. There's this guy umefanya naye collab. Hii song inaitwa nani? Pia amefanya ngoma ingine imetrend. I don't know if Dada, do you remember that guy?
Breezy. Godi Tena.
Godi Tena, Godi Tena, That song is also huge.
Godi Tena, yeah. Yeah, Lika.
Like, how did you meet with him?
Alikuwa anafaa kuperform Kisumu. So nikatafuta opportunity, nikamuuliza kama tunaweza fanya collabo. Yeah, akaagree ndo tukafanya collabo. Ngoma ikakuwa kali.
Who motivates you?
My brother ananiambianga ati siku moja tutafika mbali. To keep on pushing, siku moja tutakuwa far. Yeah.
And what about your mom and your dad? You have both parents?
No, my mom. I only have my mom.
Or your mom?
Yes.
Does your mom also support?
Yeah, anani support kwa kila kitu nafanya, anani support. Yeah.
Always supports as well.
Yes.
Wow, that's huge. So before tumalizie, I don't know if have you find yourself also performing at Shofco events also, because Shofco also is doing an amazing work in the community, ku perform, kuinua talent za mtaani ni nini. Do you know Shofco?
Yeah, I know Shofco, but I've never performed there.
Na ungependa one day uperform?
Yes, ningependa one day ni perform.
Eh.
Yeah.
How do you know Shofco?
Shofco mimi naonanga tu hizo mabasi zikipita na pia naonanga kwa TV kama kuna mapromotions huko.
Oh, wow. Na sijui kama ushawaona kama wanafanya events za talent huku ni nini za wasanii?
Yeah, Wanafanyanga hizo but sipatangi opportunity.
Hujapata opportunity.
Yeah.
This time utapata opportunity.
Naweza pata nikipata opportunity pia nitaroga.
Utaroga kabisa?
Kabisa.
You will kill that show literally.
Yeah.
Hiyo utapata. Hiyo lazima upate. Ikikuja Kisumu huku lazima upate.
Lazima nitapata.
So like maybe tukimaliza malizia, unaweza maybe fanya collab na nani? Like si lazima kuwe the biggest ama celeb, the biggest artist ama rapper, but unaweza kuwa maybe msanii ako within like, but ako na vision, ako na talent, ungependa ufanye collab na nani?
Collabo ningependa kufanya collabo na apart from OG.
Hapana, so okay. OG pia ni sawa?
OG pia ako sawa, lakini ningependa kufanya collabo na Femi One.
Oh, Femi One. Ah, I see that. Femi One.
Femi One na Iyanii. Hao si wawili, yeah.
Yani.
Femi One ni msichana mwingine mkali sana. Alafu Iyanii pia ako juu.
Femi One. Huo unamtambua kabisa?
Namtambua.
Ah, utambui Fena Gitu?
Fena Gitu pia namtambua, lakini nataka Femi One. Lakini pia nikipata opportunity ya kufanya collab na Fena Gitu pia itakuwa sawa.
Why Iyanii?
Yeah, Iyanii saizi ako juu, ngoma zake zina trend, alafu pia ni msee ameanza kitambo.
Do you remember any song ya Femi One?
Femi One, hii wimbo yake ameimba na Nyashinski.
Ah.
Kali sana. Eh, wimbo wanga aje hii wimbo?
Kuna wengine wamepiga na Nyashinski. Hiyo. Ni ya kitambo ama ya juzi juzi?
Na kitambo kiasi.
Eh, kiasi. Official. Gani? Aya, ya Iyanii gani unajua song yake gani unajua?
Ah, mimi napenda Donjo Maber.
Oh, Donjo Maber.
Eh.
Eh, hiyo nayo ilikula upepo hiyo.
Hii ilikula upepo.
Ah, kuna ingine pia ni Rumors pia hii.
Eh, Rumors pia iko kali.
Iko kali kabisa. So apart from song zote yenye umefanya, umeimba ni nini? Ni gani is your most favorite one? Like unapenda sana sema, eh, hii ni lenyewe niliputia. I put in my effort and it really turned out really amazing positively na naipenda sana, nilifanya na roho yangu yote. Ni gani?
Ah, mimi napenda ngoma zangu zote. Eh, mimi napenda ngoma zangu zote because zote nimeweka effort na mimi napenda tu ngoma zangu zote, yeah.
Kama mimi napenda interview zangu zote hata ziko kama ziko mbaya because I really put effort hapo. Kama ni mbaya mbaya. So wewe unazipenda zote kabisa?
Eh, mimi napenda ngoma zangu zote.
So as we wind up, waambie mafans wako anything pale kama Queen Rose.
Okay, kwa mafans wangu wote, asanteni sana kwa support na mzidi kupush wasanii, yeah, because ndo si pia tutoke hapa kwa ground na tufike juu. So mzidi kusupport wasanii na pia kama uko na kuna mtu mwenye ako na talent hapo nje, msimfiche, mwambie huyo mtoi at least azidi kupush nini, msaidie huyo mtoi kupush talent yake na asi give up, yeah. Hiyo ndio kenye naweza sema.
Wow, your favorite verse, the Bible.
Alafu pia nataka kugotea hapo It's Your Boy, producer wangu.
Ah, it's your boy, it's your producer, it's the one who produces that all your music.
Yes, na Bazo videographer wangu.
Bazo. Kwa nini Bazo si kwa nini Bazo? Kwa nini other si is not other videographers?
Ah, huyo videographer ni mkali sana.
Ni mkali.
Naangalia ngoma zangu ni mkali sana.
Anaichapa shughuli. He knows what he does.
Yes.
I mean, he knows what he do, what he does, whatever.
Yeah.
Wow. So I mean, like Queen Rose, I really appreciate. This is an amazing interview I've ever done like before. So anything you feel like umewacha na ungependa useme hapa kwa Walter Wanyes ni kama gani before we forget everything or before we wrap up this particular show?
Mi ningependa kurudia ati nikipata hiyo opportunity ya kukua hapo kwa interview ya Oga Obinna ningeshukuru sana.
Obinna Show Live.
Yes, Obinna Show Live.
Ni vile tu simu yangu, namba yangu iko kwa hiyo nini, tungempiga live sahi. Tungempiga live sahi. Tuongee na yeye. We love that. We'll make sure uingie huko ndani na pia uperform kwa show, kwa events hizo za wasanii na za community. Itakuwa kitu muhimu sana.
Nitashukuru sana.
Amazing. So tupatie rap tukimaliza. Freestyle moja kali sana yenye unapenda. Tunga tunga ni tunga tunga ngoma ingine ama you want to perform? Ningekuwa na beat ningekupatia beat na uende nayo.
Acha ni rogi.
Roga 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 kabisa.
Jamani chuna gi ng'eye takiaya anene ka guok tapime gi chiaye. Omoko tamo kera tiaye ato to ng'eya eto to kiare irateng' ichalo ng'wen abet mbele kanyo in iluwa mar ang'wen luwo rap queen ato anaga the best mjigo to kar pod pidho yier. Akwal ni e siri gimomiyo ibogno los kodi mwandu kumo kaka neni chalo na banu crown osemiya ni queen kau achalo mano tenga miyo jogi pressure ka gineno to gisiko mana ni shau. Jamani so pathetic oduma na nyoko mokalo we otik ato dong' ng'eyo wiyi odich kaka siko lens kara medo puth tich. Wiyi ng'ich in burukenge un e joma chon mane wanap gi kitenge biskit upon godo gi sende wega rap ke dhi e dala mondo igede. Omera bende chalo ndolo duol ne kaka ong'icho ochalo mana oyuo jama dwedhe laki gi biro mar obuor ma to mlo nyaka kinyo tedo kuon pod in e Facebook ichalo to mbele ji kae ama nalonyo duk. Yeah. Kuna mafala na kuna wajanja, mnanikopi na nyinyi idanda, kama kutaka nataka notada na wakimbiza ni kama ni swara ile zile trend hadi ni itwe the trend, nipate kwa Khali Cartel Friday ikifika 10 over 10, wanajisha kwa simu wanajifanya wazimu, wasikam ni kwa dhibu mstari wiki mimi natibu flow ni tamu saje kuongeza sukari, wanafahamu kuwe na kwanga hatari saki kalamu mstari mob kwa akili ninajamini so sitaki wakili. Wanasema kutangulia sio kufika, mi natangulia baadaye nizibe njia ndo niweze kuona mahali mtapita, mkikam close naongeza giza lupita.
Hey, no makali. Guys, what the bag? Give her a round of clap bwana, ma audience wangu bwana. Wow, amazing, really talented. You're going far na tuna appreciate we are here to support you as Queen Rose kama Walter Wanyes, audience wetu wote, na itakuwa mambo poa kabisa.
Yeah, iko poa.
I wish you the best kwa kila jambo yenye unafanya in your music, in your career, shule, nini, life, mambo itakuwa fresh.
Asante sana.
Au sio?
Yeah.
Amazing. So guys, ama una feel kuna kitu umewacha? Uko sawa?
Yeah.
Wow. So guys, thank you so much for watching this particular and exclusive interview here with our very own talented rapper Queen Rose. Tumekuwa naye tukibonga naye hapa hivi on some of the things that she has been doing recently. She has an amazing upcoming project, her music, her songs, her videos, and also amazing projects kwa community. Tumekuwa tukibonga naye hapa kidogo and those are some of the things that she has said. Also, Oga Obinna, you have heard what Queen Rose has said. She really wants to be on your show. That is Obinna Live. Make sure you consider that as well. I will talk to your manager, the PA Omosh mwenyewe, so that at least Queen Rose can be on your show. Guys, let's support, let's appreciate. I've been your host, Walter Wanyes, checking out. See you in the next episode. Bye for now. Appreciate you all.